Hamisa Mobeto bado ni mtu ambaye anaongelewa sana kuanzia wiki iliyopita hapa, baada ya kuona kwamba Hamisa ametolewa mahali na baada ya hapo amefanyiwa sherehe ya ndoa na vitu kama hivyo, na sasa hivi Hamisa ni mke halali kabisa wa Aziz Ki, lakini kuna vitu ambavyo vimeonekana na watu wengi wanasema hapa Hamisa ni kama umeferi kidogo kuhusiana na swala hili. Hili jambo lilikuwa lijaonekana vizuri. Unajua Hamisa alikuwa ni mtu ambaye hajiposti sana na alipunguza kabisa kujiposti kuanzia mwaka jana mwishoni hapa, na pengine alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya maandalizi ya ndoa, ndio maana alikuwa ni mtu ambaye hajiposti sana, tofauti na zamani Hamisa alikuwa anajiposti sana siku za nyuma. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimegundulika siku ya juzi hapa kwenye harusi yake ya Hamisa, na watu wengi wanasema ndio maana Hamisa alikuwa ameacha kabisa kujiposti. Hamisa wa 2025 ni tofauti kabisa na Hamisa wa 2017, 2018. Kipindi kile Hamisa kidogo alikuwa ni mwembamba sana, lakini this time ni mnene. Sasa watu wanasema kuna kitu ambacho kilionekana na hakikukaa vizuri kabisa kuhusiana na Hamisa Mobeto. Hiyo yote ni swala zima la shepu la Hamisa Mobeto. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi ambao tayari wamepata bahati ya kutazama video mbalimbali za Hamisa Mobeto siku ya harusi, watu wengi wanasema alipendeza sana, lakini ukiangalia huku nyuma kama shepu lake lilikuwa limeganda hivi, na hiyo yote inasemekana kwamba Hamisa alifanyiwa surgery, na hiyo surgery ndio maana shepu lake limekuwa kama gumu hivi na sio shepu ambalo linatikisika sana. Hivyo watu wengi wanasema katika vitu ambavyo Hamisa alikosea ni kufanyiwa surgery ya kuongeza shepu. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja amesema. Hamisa zamani 2018 pale 17 alikuwa na shepu zuri tu, na shepu lake kipindi kile hata akitembea hivi linacheza vizuri kabisa, linatikisika vizuri. Lakini kuanzia 2025 hapa Hamisa shepu lake kiukweli kabisa Tanzania wamekuwa ni kama hawalielewi vizuri, na kuna video moja ambayo Hamisa alishawahi kuiposti. Ukiangalia vizuri ile video ni kama shepu lake la kalio la upande wa kushoto lilikuwa ni dogo kuliko kalio la upande wa kulia. Sasa watu wengi wanasema hapo pengine alifanyiwa surgery ambayo haikukaa vizuri, na kama itawezekana basi aweze kurudia hiyo surgery na muonekano wake uweze ukarudi kama kawaida. Watanzania wamechukizwa na jinsi ambavyo hizi video mbalimbali zimechukuliwa za Hamisa Mobeto, na ukiangalia kitu kimeganda na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Watanzania itabidi mjifunze kujikubali nyie kama nyie na muwe na mashepu asilia ili yaweze kuwa na muonekano mzuri na vitu kama hivyo bana. Tukutane hapo chini, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.